Naitwa Mama Gloria, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Enyewe nilipotea, but nimerudi. Kitu ya kwanza nimekuja kushukuru kwa sababu wakati tulikuwa Kayole nilitangaza mtoto wangu alipotea, but amerudi. Na huyo mwizi nasikia walikuwa wanakaa naye Soweto. But sasa venye Faith aliona huyu mwizi anamchapa, analeta magani kwa nyumba, akapigia kazini yangu simu. Kazini yangu ni kwamba mamake na mamangu they were sisters. Na ndio wakamuuza kwa Masai. Huyu sasa alimuuza, nimemzika. Na Faith ananiambia ati huyu auntie alimtoa shule, akamsalimia pale kwa gate ya University Nairobi. Kumsalimia hapo kwa shule ya gate, Faith akanasema alisikia kama ni kizunguzungu na akalala. Ati first stop alijipata Uthiru, nyumba yenye walikuwa wanachorwa tattoo, lakini yeye akakataa. So kukataa ndio walipigia huyo mwizi simu all the way from Soweto na wakaendea Fei. So wakati wote tulikuwa tunaomba, Fei alikuwa anateseka pale Soweto. But nafurahia Mungu kwa sababu Faith amerudi akiwa mzima. Nilisema lazima nikuje nirudishe shukurani kwa sababu yenyewe tulimulisimama na mimi. Na lazima niwaambie mtoto amerudi. Na amerudi na ako mzima.
Thank you, God bless you. Bwana asifiwe. Mkisikiliza mama akiongea hapa, then you are able to remember what happened here today in the morning in relation to the revelation the Lord gave when we were praying. Na nataka nirudie tena, watu wa Mungu, maisha ya mwanadamu imezungukwa na uadui. Uadui uko katika familia, uadui uko katika makanisa, uko katika mahala pa ibada. I'm telling you the truth. Kama kuna wakati Mungu amekuonyesha nuru na ukathibitisha kwamba kweli hapa umeiona nuru ya Mungu, yani ya ukweli, ishikilie. Wacha maoni ya watu. Bwana asifiwe. We thank God. Number one, Mama brought us a girl ambaye anaitwa Gloria, and we bless the Lord. The girl had the issue with the brain system. She was supposed to go for the operation. What did we do? We canceled the operation. Hallelujah. Na tukabariki huyo mtoto na afya. Na tukatangaza kwa jina la Yesu aende apite mtihani. Si alishinda Nuru Okanga? Alishinda Nuru Okanga mbali sana. Na hata mpaka saa hii. We blessed that girl with the spirit of excellence. And God blessed her also with good health. Alipona kabisa, haangukangi akifaint tena, everything is okay, her head is well. Bwana asifiwe. Pia tukapata this other issue ya mtoto huyu wa pili ambaye alichukuliwa at the university, and we bless the Lord because this is an answered prayer. Bwana asifiwe. I remember wakati huo mama na mzee wake, mzee ambaye hajawahi kanyaga kanisa, akasema I must go to the church. Mzee akasema nataka niende kanisa. Bwana asifiwe. Mzee ambaye alikuwa hajawahi kanyaga kanisa akaenda akafanya shopping. Mikate ilinunuliwa wapi?
Rwanda, Rwanda.
Rwanda. Mikate ilinunuliwa Rwanda na juice. Wakakuja wakasema we must celebrate together as a fellowship. Vitu ambavyo wangegawia nini? Majirani, watu wao wa ukoo, vitu ambavyo wangepatia hata watu wenye hawajui, wakasema tunataka tushiriki na nini? Na wapendwa. When they came and we partook of that particular table, ilikuja ikaleta shida kubwa sana. Kuna dada mmoja hapa, sitamtaja jina, lakini labda nikisema mnajua tabia zake. Dada mmoja hapa akashikwa na shida, na siku hiyo hakuwa amekuja kanisani. Alitoka hapa kwa miguu akaenda mpaka kwa mama, akamuuliza, mimi ndio mwinjilisti wako, ni mimi nilikuleta wapi? Kanisani. Inakuaje unaleta mikate kanisani wakati sijui? Ndio nasemanga hiyo roho ya Waluhya itaua watu wengi.
Hiyo roho ya Waluhya hiyo. Mbona hizi vitu zinafanyika za vitina tu MUSHENEE zinatokea katikati ya Waluhya tu. It was a wrong spirit. Bwana asifiwe. Ilikwaza mama. Maana mama alikuwa na masuala ambayo alihitaji kusema na mimi, lakini akaambiwa kulingana na oda ya Kipentekote hapaswi kunifikia, anapaswa kufikia yule mwinjilisti wake mwenye alimleta wapi? Kanisani. Ndio akishaambia huyo mwinjilisti, ndio huyo mwinjilisti amuombee, kama hatapata muujiza ndio amlete kwangu. Kuna vitu watu wa Mungu, hata kama ni mzee alikuleta hapa, hauwezi kumwambia, unapaswa kumwambia mchungaji peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ikaenda mpaka mama amekuwa mgonjwa mpaka kwa Kenyatta, na kuna vitu Mungu ananionyesha na ananizungumzia. All along ni mkango ulikuwa unaongea na yeye, mimi sikuwa nakuongelesha, maana nakuanga na that discipline. Sio rahisi kupigia mtu simu, labda ukinitafuta utanipata, na kwa sababu kuna watu ukiwapigia simu labda utaonyesha uko desperate. Bwana asifiwe. Mama ni mgonjwa, mwinjilisti anaenda mama anataka niongeleshe, lakini mwinjilisti anamwambia lazima amuongeleshe yeye. Mwinjilisti akafuta namba za Transforming Grace katika simu ya mama. Unaona hiyo roho ya Kaini, roho ya wivu. Wapendwa, nataka nirudie tena, wamama hapa mnisikize. Ukiona baadhi ya wanawake hapa waume zao hawakuji kanisani, kuna mambo kwa hizo nyumba, tabia. Ukiona wanaume fulani hawatembeagi na wake zao kwa barabara, wanawajua vizuri. Bwana asifiwe. It was painful. Mama ameng'ang'ana mwenyewe mpaka akafika pahali akajirejelea, akasema no, I cannot despise these people. Siwezi dharau haya madhabahu. Ni katika haya madhabahu nimekutana na Mungu. Na kwa sababu ya hiyo roho ya shukurani na urejesho, Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya wapendwa pia walitolewa. Kwa hata kuna mpendwa hapa aliulizwa swali juzi, ni nini unaendaga kwa hiyo kanisa na ni mimi umekorogewa nini? Simiti. Na mimi nilikupeleka hapo. Nilifungua hiyo milango yote nikasema kama uko hapo na uliletwa na prophetess, mfate muende uone what God will do. Ibada zinaendelea ama haziendelei? Hatuwezi kusaidia Mungu kukua Mungu. Na nataka nirudie tena, ukijipata pahali penye Mungu tayari ashaunganisha watu na wewe unaenda kusambaratisha kile Mungu ulipata kama ameanzisha, hakuna chochote utakachokifanya kisimame. Vitu vyako vyote Mungu atavisambaratisha. Atasambaratisha amani yako, atasambaratisha watoto wako, atasambaratisha kazi ya mikono yako, hata ile ushirika umejiunga nayo Mungu ataisambaratisha. Afadhali ungeanzisha mwenyewe na ukuje ufanye nini? Usambaratishe. Lakini unasambaratisha kile Mungu umepata kama amefanya nini? Ameanzisha. Aki utasambaratishwa. Mama, kwa jina la Yesu nakubariki na amani. Bwana akupatie amani katika jina la Yesu. Huyo mtoto yale amepitia, huyo mtoto Faith yale amepitia, hahitaji kuhukumiwa, anahitaji msamaha, anahitaji aombewe, anahitaji afanyiwe counseling. Na tena ninaomba katika jina la Yesu, tafadhali huyo mtoto apate kibali katika macho yako na macho ya baba yake. Atakapomaliza kunyonyesha huyo mtoto arudi university. Hatutakaa hapa tunyamaze hayo maono ya huyo mtoto yaende yakikufa. Waluhya wanasema, ketona ni wasapoti kidogo. Waluhya wanasema eshituyu nishisa, not eshituyu, eshipaka nishisahule shinunanga tsimbere tsyo mwana. Yani paka akishazeeka ananyonyanga nini? Matiti ya mtoto. Bwana asifiwe. Sasa nyinyi kesho hamtakuwa na uweza na nguvu wa kufanya haya mambo ambayo mnafanya. Hii bidii mko nayo ya kujitafutia hamtakuwa nayo kesho. Kwa sababu ya nini? Ya umri. Mzee hatakuwa hapa na uweza wa kuenda Burundi kwenda kuletea pasta mikate tena. Hawa ndo watakuwa na uwezo wa kuletea pasta mikate na kuletea pia nini? Familia. Bwana asifiwe. So najua lazima kuna machungu pahali, but we can let go of what happened and reorder, Realign the life of the vision of this girl back to order. Mpaka atimize nini? Malengo yake. Tafadhali asifanane na wasichana wengine wa Kikuyu mwenye akishazaa anakaa hapo kwa ploti akikula miraa kama mbuzi tu, tena anashika ya pili. Sasa mama yake hatamlelea, ni shosho yake atamlelea. Wasichana wa Kikuyu mko hapa mnisikie, mnajulikana nyinyi ndio mnazalianga kwa nyumba na mnalelea huko wote tu, mpaka shosho anakulelea. Tena unazaa ni wewe mwenyewe unalea. Ulei mwenyewe, mama alee tena shosho alee tena shinambula alee. Hapana. Beba mzigo yako, lakini utubu na Bwana akufungulie mlango urejee tena. Let go of what happened, realign yourself. Bwana asifiwe. So we want to pray that God shall reorganize and bring back to order the life of that young girl. About Gloria, bless her for me. Mwambie pastor nakupenda na kanisa linakupenda. Hivyo basi let go imeshene mingi na watu wengi na uluya, uluya. Na narudia. Na uluya, let go. Na hapa nawaambianga, si ndio? Si nawaambianga watu wa Mungu. Si mnaona madhara? Nawaambianga. Kama kuna mtu mwingine anataka kutoka kwa sababu ya yule dada prophetess anakuanga hapo kwa kona, toka tena uone kile Bwana atafanya. Mungu anaondoanga mtu mjinga na analeta mtu wa maana. Mnaona watu wa Mungu analeta? Eh? Si mnaona watu Mungu analeta? Watu wa maana. Yaani Mungu, wewe unaondoka na 20 bob yako, Mungu analeta mtu anaweza lipa rent ya kanisa peke yake. Kaa hapo ubarikiwe. Kaa hapo ubarikiwe. Na usikae tu ndee, kuwa wa faida kwa kanisa, kanisa likuwe la faida kwa maisha yako. Bwana akutukuze sana. Na kushukuru Baba kwa ajili ya maisha ya mama pamoja na mzee wake na nyumba nzima kwa jumla. Mara tena nanena uponyaji katika moyo wake na kuomba katika jina la Yesu kila aina ya kidonda kilichowekwa kwa sababu ya maneno ya wanadamu, ya watu wasiomcha Mungu, ya watu wasiokuwa na hofu ya Mungu, katika jina la Yesu, vile tulivyoomba asubuhi katika haya madhabahu, twatangaza kwa jina la Yesu hiyo mipango miovu ya maadui wa Mungu irudi katika nyumba na watoto wa hao maadui wa Mungu na wala sio watoto wa Mungu. Mara tena neno lako linasema, upon them that have received Christ there is no condemnation, but they have been justified and made righteous. Tonight, in the name of Jesus, I anoint you with the grace to restoration. Amani katika hii ndoa, upendo na submission katika hii ndoa, ulinzi wa kiungu katika kazi ya mikono yako. Mara tena vile nilivyoshika mikono hii, narudia kuishika na kutamka faida za Bwana katika kazi za mikono yenu, katika kazi za mzee, kwenye masomo ya watoto, kwa jina la Yesu. Na tena mara tena naomba Bwana apendezwe na nyumba hii kwa jina la Yesu. Amen. Tunaambiaje mama? Yes. Yes.